Benedict Shija akapepesa bendera yetu ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo naomba wana Mhongolo mlete kura zenu za ndio. Tumekuwa tunahangaishwa, tunagawiwa vitu ambavyo sio sahihi, tunadanganyika wakina mama. Hospitalini gharama zimekuwa ni nyingi wakati sio sahihi. Sasa ACT inaenda kukomboa wanawake, ACT inaenda kukomboa vijana, ACT inakwenda kukomboa watoto wetu.
Ndugu zangu wananchi wa kata ya Mhongolo, siku ya leo ni siku muhimu sana kuianza safari ya kuleta mabadiliko chanya juu ya uendeshaji wa kata yetu na halmashauri yetu ya manispaa ya Kahama. Nimekuja kuwaomba vijana wenzangu wa kike na kiume, wazee wangu, wanawake kwa wanaume, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja siku ya tarehe 29 tukafanye mabadiliko ya kupeleka sauti ya umma ndani ya baraza la madiwani la manispaa ya Kahama. Niliyesimama mbele yenu ni kijana niliyelelewa, niliyepikwa, niliyeandaliwa. Siendi, siombi nafasi kwenda halmashauri kwenda kujifunza. Nimekuwa kwenye shughuli hizi za harakati za vyama vya siasa, shughuli za kiuongozi kwa zaidi ya miaka 15. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2014. Nimekuwa katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo kwenye mkoa wa Shinyanga toka mwaka 2014 hadi mwaka 2017. Na nimekuwa katibu wa ACT Wazalendo wa jimbo hili toka mwaka 2022 hadi sasa. Kwa ninao uzoefu wa kutosha wa kupita pita kwenye korido za serikali ndani ya mji wetu wa Kahama. Mimi sio mgeni mbele ya ofisi ya DC. Hata huyu DC mwenye siku chache ananijua kama anavyoijua noti, kwa sababu tunagongana kwenye korido wakati tukitafuta huduma kwa watu wetu mbalimbali. Mimi ni muhitimu katika fani ya habari na mawasiliano ya umma. Sikukimbia umande. Kwa hiyo mkinituma tarehe 29, mmemtuma mtu mwenye capacity ya kutosha. Lazima wanakahama tubadilike. Mnapopeleka hawa madiwani wa Ngofilayane wanakwenda kushindanisha hoja na mtaalamu mwenye masters, nini mnategemea? Kwa niwaombe sana ndugu zangu wa Mhongolo, tunaianza safari hii leo hapa Mhongolo.
Ndugu zangu, asikudanganye mtu kwamba wapinzani hatuwezi. Wapinzani tunaweza, na uwezo wa kutoa hoja tunayo, na uwezo wa kusimamia hoja tunazo, na mifano iko wazi. Ukienda leo hii Nyasubi dispensary, hospitali inayotibu pale zahanati, kawaulizeni wao wenyewe CCM, nani alianzisha msingi mpaka tofali hadi kufikia leta kama sio diwani kutoka upinzani Bwana Leonard Pascal Mayala. Tumeshirikiana naye lile eneo, pamoja na kuwa kulikuwa kuna mgogoro wa ardhi, lakini leo zahanati inafanya kazi na inatibu watu wa aina yote bila kujali itikadi za vyama. Lakini sio hivyo tu, ukienda Nyahanga kuna shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Mlimani. Shule ile muasisi wa kujenga shule ile Mr. Kube alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutoka chama cha upinzani, ndiyo amejenga ile shule kwa kuangalia kwamba kuna mlima huko pale hauna kazi, ili mlima usijae vibaka, aliamua kuuza lile eneo kwa kushirikisha mkutano mkuu, kilichopatikana akaenda kujenga shule. Lakini mimi mwenyewe nimeshawahi kuwa diwani kata ya Kahama mjini. Ukienda shule ya msingi pale Kahama School kuna shule mbili, kuna shule ya msingi Kahama School B na kuna shule ya msingi Kahama School A. Mimi nimesoma A, mwalimu wangu mkuu akiwa Mwalimu Bwire. Na nilipomaliza shule na nikaingia kwenye siasa, nikasema cha kwanza Lazima nione namna gani ile shule tunaigawa. Ndio fadhila kubwa kwa wazazi.
Tumekuja kwa ajili ya kuzindua kampeni ya mgombea udiwani Shija. Mimi niwashukuru wananchi mliokusanyika hapa. Kwa hiyo niwaambieni, Shija ni kijana ambaye tukimtazama kwenye kata hii kata tunavyofahamu yenye mapato yanayolingana na kata yetu ya Kagongwa, atakuwa ni mmoja tu ambaye atawatoa 2025 mpaka 30 pasipo shaka yoyote. Ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, mpeni kura. Ni kijana ambaye atawavusha. Lakini mkumbuke tu kwamba kama mtachagua bendera, sasa hivi wenzetu wanasema kwamba sasa tumepitisha mtu mbovu, sasa tunapigania chama sio mgombea. Sasa utakubali kuchagua Chama cha Mapinduzi na wakati jembe lipo lenye uwezo wa kupambana na kupata kile unachostahili kukipata? Maana yake utakapopitisha mtu tayari kashanunua uongozi, tayari atakuwa ni chanzo cha kuwadidimiza nyinyi wenyewe.